Kwa majina anaitwa Miki Ulaya, ni mkurugenzi wa kampuni ya Miu Food Products. Ni kampuni ambayo inapatikana mkoani Singida. Katika nane hii hapa mkoani Dodoma, kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Kwa upande wa wajasiriamali nimeweza kuona packaging mbalimbali jinsi zinavyo present na bidhaa zinakuwa na mvuto, na imani nikitoka hapa Miu Food Products itaenda kufanya marekebisho mbalimbali kupitia niliyojifunza kwa wajasiriamali wenzangu. Lakini pia nimeweza kuona kwenye idara ya kilimo, maafisa kilimo wakitoa elimu jinsi ya kupanda mbegu mbalimbali. Mimi mwenyewe imebidi nisogee, nimefundishwa jinsi ya kupanda tikiti. Kwa hiyo hata nikirudi nyumbani kwangu nitakwenda kupanda tikiti na utaratibu nilioelekezwa nitaufuata ili niweze kula tikiti lililo bora. Nashukuru pia nimekuwa nikihudhuria maonyesho ya Nane Nane kama mtazamaji tu. Nimehudhuria miaka mingi mbalimbali, lakini mwaka huu nashukuru nimehudhuria kama mshiriki wa Miu Food Products kwa maana ya mjasiriamali kutoka mkoa wa Singida. Na nimefurahi pia kwa sababu nimekuza networking, watu wengi wamekuja kuona bidhaa zangu kiasi kwamba natarajia biashara yangu itakuwa worldwide kupitia haya maonyesho. Biashara yangu imeweza kuonekana, yani visibility imeongezeka kwa sababu tumepokea watu mbalimbali kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, nchi mbalimbali wameweza kufahamu Miu. Lakini pia mimi kama Miu Food Products nimeweza kujifunza vingi kutoka kwa wajasiriamali wenzangu, vile ambavyo mimi sivifanyi ambavyo ni vizuri, basi nitakwenda kuviboresha. Lakini pia nimejifunza pia good customer care kwa wateja ambao wanakuja, japo ninayo, lakini imeongezeka pia kwa kiwango fulani kupitia wenzangu mbalimbali ambao nimejifunza.
Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 leo nimekuwa kwenye maonyesho ya Nanenane ya mwaka 2025 kitaifa, ambapo yanaadhimishwa leo hapa katika hili eneo la Nzuguni Dodoma. Na Kijiji cha Nyuki Company Limited tumefanikiwa kuwa kati ya waonyeshaji wakubwa kwenye eneo hili, ambapo tumekuwa kwenye banda la serikali la mkoa wa Singida, na tumekuja na mzinga wa kibiashara ambao mzinga huo umeweza kutia fora kwa wale waliokuwa wanajifunza kuhusu kutumia vizuri rasilimali ya misitu na nyuki katika nchi yetu. Watu wamejifunza taarifa za kitafiti ambapo tumewaeleza kwamba safari wanazozifanya nyuki kwenda kuchota maji huwa zinafanana na zile ambazo wanazitumia kwenda kutafuta malisho kwa ajili ya asali na chavua ya nyuki. Kwa kawaida kwa miaka 10 iliyopita, Watanzania wengi wanaofuga nyuki walikuwa wanafuga kwa maana ya kupata asali na nta tu, lakini kwa sasa tumetengeneza mzinga ambao unaweza ukavuna mazao 8, yani mazao 6 zaidi ya asali na nta, ambapo ni vumbi la Singida, maziwa ya nyuki, gundi ya nyuki, sumu ya nyuki, mkate wa nyuki na mazao mengine lukuki ambayo yamekuja pia kwenye maonyesho yako hapa. Lakini pia kwenye hili banda la Singida tumekuwa na watu wengine ambao wanaonyesha urithi wa mkoa wa Singida ambao kwenye zao la alizeti, korosho pamoja na pamba na ubunifu mbalimbali wa uchakataji wa mazao mbalimbali ambao umeweza kufanyika. Kwa hiyo wadau waonyeshaji wamekuwa wengi katika kipindi hiki cha Nane Nane 2025 ukifananisha na Nane Nane ya 2024. Tulivyotembelea mabanda mbalimbali katika eneo hili za wizara mbalimbali, tumekutana na mashirika mbalimbali yanayosaidia watu. Tunaamini mawasiliano ambayo yataanza kuanzia kesho yatasaidia sana jamii ya watu wa Singida, hasa wafugaji wa nyuki, kwenye zile changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili kama uzalishaji mdogo wa mazao ya nyuki, upatikanaji wa mikopo pamoja na ubunifu.